Tulia tu kwanza.
Mtoto wangu. Mimi wangu.
Bro, unajua mimi kama uko na makosa siwezi kataa kukuambia.
Wewe obviously kila siku naonanga mimi ndio mwenye kosa.
Ha? Unajua hiyo ni kitu mbaya umefanya.
Mimi niletewa mtoto wangu.
Kwenda kwa nyumba alafu mnaenda kupiga huyu mchukue mtoi na mko na huyu.
Hatujampiga.
Hiyo sio vizuri bro.
Nani alimpiga? Nani alimpiga?
Mimi
Hiyo sio vizuri.
Nani alimpiga?
nataka mtoto wangu.
Wewe huja understand story yetu vizuri.
Eh, wewe ana side na
Unasema
Si ameumia kidole.
huyu, huyu ndio ana side na huyu.
Si ndio hii kidole ameumia hapa? Hiyo kidole si ndio hii?
Sasa iliumia kwa mlango.
amesema kidole yenyewe alisema aligongwa akijaribu kufunga mlango.
Kama amgeenda huko angegongwa.
Walinipiga na mlango.
Na sisi kama angekuja kutuvuruga tulikuwa tumekaa chini.
Kama angekuja na vierere zake.
We, ulikuja kufanya kazi ama ulikuja kufanya nini?
Uliza bwanako maswali.
Ulikuja kufanya?
Relax, relax, relax babe.
Ni ukweli mna date?
Relax please.
Eh? Uliniambia unaniletea
Tumejuana naye kuanzia kitambo.
Eh?
mfanyikazi. Kwa hivyo huyu alikuwanga bibi yako before.
Tumejuana naye kuanzia kitambo.
Ni mfanyikazi, ni mfanyikazi.
Alikuwa bibi before. Uliniambia unaniletea mfanyikazi.
Ai, msichapane. Eh?
Uliniambia unaniletea mfanyikazi.
Kweli.
Ulikuwa unaniletea bibi.
Hello hello guys, manze, welcome to Msafiree Show guys. Kama kawaida mnajua kenyewe tunafanya guys. So guys, nimepata emergency phone manze from Lilian. Lilian amenipigia simu ameniambia kuna mahali mambo imechemka kidogo, sijui mpaka umeumia. So sijaelewa nini inaendelea kwanza. So kaniambia nitafute hawa na tumewangoja sana lakini wamefika. Uko aje bro?
Niko fresh kabisa.
Uko fresh? Uko fiti?
Mimi niko fiti pia.
Uko fiti?
Mhm.
Ah, sawa. Lilian uko aje?
Si yuko poa.
Nini inaendelea kwani? Nini ili hapa ni hapa?
Niliumia mkono.
Mhm.
Tulikuwa tu kidogo na tulikuwa na mvurutano.
Mm.
Kama bwanangu anakujia mtoto
Mm.
na ikakuwa hakuwa amenialert. So ile wakati tulikuwa tunavurutana akiwa amekujia mtoto kidogo, akienda kufunga mlango, nikaumia hii kidole.
Mm. Mm. So alikuja aje kwa hiyo nyumba?
As in venye alikuja, mi hakuwa amenialert.
Mm. Mm.
Hakuwa amenialert. Though venye walikuja tukaongea, walikuwa wanataka kuchukua mtoto waende na yeye wakaendelee kumlea, na mimi nikakuwa staki.
Mm. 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 Walikuja na nani?
Walikujanga na yule msichana mwingine mwenye nilikuwa nimeajiri.
Huyo. Ndio walikuja naye kwa nyumba?
Ndio walikuja na yeye kwa nyumba, wakakuwa wanataka kuchukua mtoto.
Mm. Mm.
Halafu mimi ikakuwa siwezi peana mtoto wangu.
Mm.
Siwezi peana mtoto aende.
Mm.
So kwa ile harakati ya tunavurutana hapo, wanataka waende na mtoto, mimi nakataa na mtoto.
Mm. Mm. Mm.
Kukakuwa kuna hiyo mvurutano sasa.
Mm.
Hadi sasa akafika mahali akanishinda nguvu, akachukua mtoto akaenda naye.
Mm.
Sasa ile harakati ya kufunga mlango sasa ndo nilienda kuumia hii kidole.
Bro, ni kweli?
Si mimi nilimwambia nipe mtoi niende naye.
Sasa unaendaje kuchukua mtu ina nguvu bro?
Nilimwambia nipe mtoi niende naye ama sikumwambia?
Eh.
Eh.
Na wewe unaenda
So just imagine utakaaje mbali na mtoto wako.
Wewe unaenda kufanya nini huko?
Mi pia nilienda kuchukua mtoto.
Kwani mtoto ni wako?
Hata kasi wangu ni wetu sahi. Wangu na wa huyu.
Uko sawa?
Mi niko sawa.
Mm.
Mhm.
So bro, ulienda kupigana unataka mtoto na mtoto angeumia?
Hakukuwa anapigania mtoto like anapigana anataka mtoto.
Mm. Mm.
Yeye akikuja kwa nyumba alipata kama tumekaa chini kwa kiti, huyu amelea mtoto.
Mm. Mm. Mm.
Akaanza vurugu, kwa nini umeshika mtoto sijui nini.
Mm. Mm.
Mi nikamwambia aache kugombana juu mtoto pia ni mdogo bado.
Mm.
Ndo akaanza kumvuruta vuruta huyu, anataka kuchukua mtoto by force.
Mm. Mm.
Hata hakukuwa anataka huyu ashike mtoto.
Mm.
Venye alipata kama amebeba mtoto.
Mm.
Eh.
Sasa kwani alikuwa anatoka wapi akawapata kwa nyumba?
Mimi sijui alikuwa ametoka job, juu si tulienda tukapata bado maid mwingine ako huko, sijui ni kama ameandika maid mwingine mwenye atateseka bado kama mimi nilikuwa nateseka.
Mm.
So si tulienda kuchukua mtoto na nikachukua manguo zangu na simu. Kitu yenye tu bado sijapewa bado ni mshahara yangu.
So wewe ulikuwa umeenda hapo kwa hiyo nyumba, aim yako ilikuwa gani?
Mimi nilikuwa nimeenda na chali yangu.
Chali yako ama bwanako?
Bwana yangu apparently.
Mm.
Alafu bado nguo zangu sikuwa nimepewa, nilikuwa nimeenda kuchukua.
Mm.
Eh. Na staff zangu zilikuwa zimebaki huko.
Mm.
Eh.
Bro, uko sawa?
Mimi sasa niko sawa juu niko na mtoi na niko na mama hapa. Sasa haja gani nikuwe na stress?
Huyu mtoto alikuwa how many months?
Bado mtoto alikuwa mdogo, ako miezi 6. Na mtoto bado ako miezi 6, bado ni mdogo, hata bado ananyonya, hajaanzia kula.
Bado na Mm. Mm. Mm.
Na mimi nasema nataka mtoto wangu.
Mi nasema nataka unisaidie au watu wanirudishie mtoto wangu juu wanakataa na mtoto, na mtoto bado ni mdogo, mtoto ananyonya na wamechukua mtoto wangu wameenda na yeye.
Mm. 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 Mm.
Unajua mimi sijakatilia mtoi
Huyu mtoto
Mm.
wako.
ni mdogo bado ananyonya, lakini huyu ananga time ya kumnyonyesha hivyo kila saa venye anaweza sema tudhani ananyonyeshanga kila saa.
Mm.
Akitoka jioni kazi anakujanga kwa nyumba ananyonyesha mtoto once.
Mm.
Maziwa mtoto anakunywanga hata ya duka.
Mm.
Chakula mtoto alikuwa ashaanza kujifunza kukula juu mtoto ako na miezi 6.
Mm. So utakuwa unampea nini?
Mimi nitampea chakula, mtoto alikuwa ashazoea maziwa duka, mtoto atakunywa maziwa, mtoto atakuwa fiti akiwa na mimi, juu bado mimi ndo nilikuwa nakaa na huyo mtoto.
Mm. Mm.
Ehe.
Mi ile kitu yenye siwezi kumbali mtoto wangu aende na siwezi kumbali pia mtoto wangu akae mbali na yeye.
Mm. Mm.
Juu walikuja walichukua mtoto wangu kama mi mwenyewe si yuko aware.
Mm.
Na tena apart from kukua aware.
Lakini tulikungoja ukakuja, si tulingoja ukakuja, si ulipata kaa tumekaa kwa kiti ndo ukaanza vurugu.
Unajua ni hii kelele yako ndio inafanya tulienda na mtoi.
Mimi siwezi kumbali.
Juu si ulipata tukiwa na mtoi kwa nyumba.
Mbona mtoto wangu atoke kwa nyumba aende akakae na mtu mwingine?
Wewe mwenyewe hutaki niguze mtoi. Mtoi si ni wako?
Sawa, mtoi ni wako sikatai, lakini mbona mkuje muibe mtoto wangu muende na yeye?
Na sasa ukapata nimebeba mtoi, ukapata nimebeba
Mbona
Hatukuiba kama tulikuja
mtoi.
muende na mtoto wangu?
hatukuiba mtoto kama ulikuja ukatupata hapo, kama huyu amebeba mtoto.
Ni kweli sikatai, lakini hatukupatana, hatukusikizana muende na mtoto wangu, hapana.
Na hata hakukuwa ameanza kuongea kitu ukaanza kuvuruga. Hatukusikizana, lakini unakwamilia mtoto, mtoto si wako peke yako.
Hatukusikizana, mbona muende na mtoto wangu? Mnaenda na mtoto wangu kwa nini? Mi nataka mtoto wangu, mimi nataka
Wewe ndio ulileta vita, wewe ndio ulianza vita.
Sasa
Wewe ndio ulianza vita.
nipewe mtoto. Mimi sawa, sikatai, lakini mimi kitu yenye nasema nataka nirudishiwe mtoto wangu.
So ulikuwa una expect nini?
Mimi sitaki mtoto wangu aende mahali.
Na mimi pia siwezi acha mtoi, siwezi acha mtoi.
Mrudishe mtoto wangu na venye mlipanga mtaanza maisha yenu, muende mzae mtoto wenu, mlee mtoto wenu, si mtoto wangu.
Maisha iko sawa tukiwa na mtoi. Maisha iko sawa tukiwa na mtoi.
bro, unajua bro unafanya makosa.
Na mimi pia naona nikiacha mtoi kwako saa hii, ona sasa hata saa hii vile amedunga.
Mm.
Wewe unajuaje kama huyu mtu ametoka mahali? Alafu anataka kukaa na mtoi, anakaa na mtoi aje?
So ulikuwa unataka nidunge aje?
No, huwezi kuwa
Na si ni mtoto mdogo?
Ulikuwa unataka nivae aje?
no. Hii dakika kidogo, ona ameanza kudunga hizo tu short short clothes.
Si mtoto ni mdogo?
Na una expect nimwachie mtoi wangu.
Sasa huyo ndiye sasa unaamini aje huyu yeye atalea mtoto mdogo?
Huyu tuko na yeye throughout. Tuko na yeye.
Uendangi kazi, si ulisema wewe ndio unamfanyia kila kitu.
Mi ndio nilikuwa nafanya everything. Sasa sijui saa hii venye wako. Mimi saa hii siyuko na yeye.
Mm.
Sijui maisha yake, anaenda kazi, anashinda kwa nyumba, wanafanya nini, mimi sijui na
Mm. Mm.
Unajua huyu huwezi niuliza kaa na nini na mtoi, cause yeye ndiye alikuwa anakaa na mtoi.
sitaki kujua.
Hata tukiwa na huyu, hata mtoi kana mzoea kuliko huyu.
Ni kweli, lakini yeye si mama mtoto. Huyu alikuwa analea mtoto but si mama mtoto.
Unaona? Yes, wewe ni mother lakini mtoi ana behave hata nikaa wewe si mama yake.
Hapana, mimi nipewe mtoto wangu.
Sasa wewe ni mother gani?
Eti mtoto.
Mimi nipewe mtoto wangu.
Ai.
So long as mimi niko hai, nipewe mtoto wangu.
Kama mtoi hata sasa akiwa na huyu ana feel better than kuwa na huyu.
Mm.
Hakuna.
Tulienda hii dakika kidogo tumepata mtoi hata sijui kama yani hata huwezi jua kama mtoi alikuwa anakula.
Yeye si mama yake na at long last hawezi kuja kuniita mama. Mtoto ako na mama, huyu si mama.
Mm.
Alafu sasa unakuja hapa na macho zako ati unataka mtoi, unataka mtoi unatoa wapi?
Mimi nayo hiyo siwezi kumbali. Mimi nipewe mtoto wangu.
Na mimi pia sitakupea mtoi, sitakupea mtoi.
Huyu alikuwa analea mtoto wangu mtoto. Huyu hakuwa mama mtoto, mimi ndo mama mtoto.
Sitakupea.
Huyu alikuwa analea mtoto.
Na mimi ni baba mtoto. Na mimi ni baba mtoto, si ndio?
Na uwezi na mtoto kama ujui kulea mtoto.
Mimi siwezi kubali. Wewe huwezi kuwa mama mtoto wangu for one.
Na uwezi kaa na mtoto kama ujui kulea
Sasa kama
Huwezi.
mtoto.
huyo mtoto unajua alikuwa anakunywa uji. Ulikuwa unajua?
Sawa, mimi sitaki kujua ile kitu yenye mimi
Hauko unajua, juu wewe ulikuwa na mind yako yote ulikuwa umeweka kwako.
Sasa unataka
nataka nipewe mtoto.
So saa hii atukae na mtoi.
ukae na mtoto ateseke ama ndo?
Wewe ni mama mtoto, atakuwa anakuita nani?
Hata kama mimi si mama mtoto, lakini najua kulea mtoto kukushinda. We mwenyewe una
Mambo ya mama
Atakuwa anakuita nani?
time ya kukaa na mtoto.
Sawa, unasema kulea.
mtoi usilete hapa.
Mimi nilikosa kujua kulea juu niko busy.
Unaona? Cause
We mwenyewe wakati ulikuwa kwa nyumba ulikuwa unataka mshahara, hiyo mshahara ingetoka wapi kama si yuko busy?
so basi uko busy, mtoi atakusurvive aje?
Kama si yuko busy hiyo mshahara ingetoka wapi?
Kwanza ako kamedu umeleta saa hii ni mchafu, nyumba yenyewe ni chafu.
Juu wewe unajua kulea mtoto juu nilikupea kazi ya
Mm.
Mtoi atashika na kitu kipindupindu hapo hivyo.
kulea mtoto.
Mm.
Mimi nayo mtanipea
Sasa
Ai, haya
mtoto.
tufanye hivi.
msitulete mtoto, siwezi leta hapa.
Mimi mtanipea mtoto.
Tufanye hivi.
Mimi sitaki kusikia.
Ah, mimi siwezi kupea mtoi, siwezi kupea
Mimi nipewe mtoto wangu.
Sasa tufanye
mtoi.
Mimi
Hiyo
hivi basi.
nipewe mtoto.
environment mahali unakaa saa hii, sioni
Mimi sitaki kusikia.
Tulia kwanza.
ikiwa poa na mtoi
Mimi nipewe mtoto.
Tulia.
wangu, sawa?
Si wewe unataka mtoto.
Mnipe mtoto wangu eh.
Wewe si unataka mtoto. Na mimi pia nataka mtoto, si ndio? So mfanye hivi. Solution ni gani basi? Juu wewe unataka mtoto na wewe unataka mtoto.
Hakuna solution hapa. Mimi niko na mtoi wangu.
Bro.
Mimi ile kitu yenye siwezi kumbali msichana mwenye nilikuwa nimepea kazi aende akanilelee mtoto.
Hakuna solution. Na si yeye ndiye alikuwa analea mtoto.
Mimi bado niko hai.
Yeye ndiye alikuwa anakaa na mtoi, uongo ama?
Huyo mtoto atakuwa anamuita nani?
Si ni ukweli?
Huyu si mama mtoto, mimi ndio mama mtoto.
Mtoi bado ako 6 months.
Mimi mtoto ni wangu na nilizaa mtoto peke yangu, si
So bado atajua tu ni mama.
Mm.
kuzaa na yeye. Kazi yake nilimpea ya kulea.
Mm.
Basi ulizana mimi, si ndio? So mimi nataka mtoi, sawa?
Nilimpea mtoto. Hakuna, haiwezi. Si mlioana, mtaenda mkazae mtoto wenu.
Mimi nataka mtoi hiyo. Hapana, siwezi acha huyo mtoi, sawa?
Mimi
Siwezi muacha hata ufanye nini, huyo mtoi
sitakubali. Mtaenda mzae mtoto wenu, muende penye mlienda muanze
Hatuna shida ya kulea watoto wawili.
Eh?
maisha yenu.
Hatuna shida ya kulea watoto wawili.
Bro, epuka hata hiyo simu. Unajua inaweza tupiga copyright. Ama uweke silent.
Sawa sawa.
Ama uko na watu wengine.
Mm?
Ndio wao tu unaona hapa wanampigia simu.
Mm. Ama ulikuwa unataka kutumia huyu kujenga nyumba ndio kumbe kuna bibi mwingine.
Wao unaona wanampigia simu. Nilimwambia hata pia yeye ataacha. Wacha venye unasema eti utakujia mtoto wangu uende ukalee.
Mm.
Kwani
Hivyo venye ulimchukua ukaenda na mkaenda na yeye.
Sawa madam. Madam. Unaona venye wewe siku yako ya kuachwa
hebu nikuulize,
Usifikirie unaweza lea huyo mtoto uende.
imefika. Pia mi siku yangu
wacha
Utaacha. Unasikia bado
ikifika sawa.
nikuulize, kwani tumejuana na wewe kwa mbona sikia
anapigiwa simu na wanawake wengine. Unasikia? Anapigiwa simu na wanawake wengine, hata wewe atakuacha.
So I
Mimi
mbona nilikuwa na wewe nikamwendea
don't care.
nayo mimi sitaki story mingi.
na nilikwambia shida yako mahali iko.
Mimi nataka nipewe mtoto wangu.
Kama uta change
Wewe unataka mtoto?
Wewe, mimi nataka mtoto.
na mtoto utakaa na aje?
Si wewe maisha yako na mimi ilishindikana.
Nani atakaa na mtoi? Nani atakaa na mtoi? Nani atakaa na mtoi?
Hauwezi enda siwezi enda mtoto wangu akalelewe na mama mwingine, na tena huyu si mama mtoto.
Wewe si unaenda job, si ndio? Unaenda job. Nani atabaki na mtoi? Nani
Mm.
Mimi ndio mama mtoto.
atabaki na mtoi?
So mimi ile kitu yenye naomba hapa, mimi nipewe mtoto wangu.
Mm.
Siwezi kupea mtoi mwenye sijui hata nani atamlisha.
Mimi nipewe mtoto wangu, mimi nipewe mtoto wangu, hapana.
Juu we mwenyewe unaenda job. Mtu anaenda job anarudi saa 1 usiku.
Mimi sitaki kusikia, mimi sitaki kusikia niletewe mtoto wangu.
Kwanza mbochi mwenyewe mwenye ameajiri saa hii, si mwenye alikuwa anafanya kazi
Mm.
Sitakubali.
Sasa bro, unajua mtoto ni mdogo, ungeacha kae na mama yake kwanza.
mzuri kama huyu. Ni mdogo but mtoi anakula, mtoi anakula.
Msipiganie mtoto bro.
So bado
Mimi nipewe
Mtoto ni
anaweza survive.
mtoto.
mdogo, lakini kumbuka pia mali
Kuna hata wale wenye wanaachwangwa with
Unaona hadi
anataka kwenda
a week
ulikuja kwa nyumba
kulelewa,
but bado wana nini?
yangu uliniumiza kidole.
huyo mamake hana time na yeye, akaangi kwa nyumba.
Mimi sitaki kusikia.
Si wewe ndio ulileta
Still
Mimi sitaki
kierere.
huyo mtoi akienda
kusikia nipewe
Wewe ndio ulileta kierere.
huko
mtoto.
Nilikuwa nataka
anaenda kulelewa na maid mwingine.
Mimi nipewe mtoto wangu.
kwanza hata yule maid ni mchafu bana.
Oya.
Hakuna kitu kama hiyo, hapana.
Mimi sitaki kusikia, mimi nipewe mtoto wangu, hapana.
Mimi siwezi kupea mtoi. Hata ufanye nini.
Wewe mwende mkaniletee mtoto wangu. Mimi sitaki kusikia.
Hakuna mambo ya mtoi hapo. Mambo ya mtoi tafadhali.
Hapana, mimi sitaki kusikia.
Usilete story ya mtoi hapa.
Bro.
Mwende venye mlikujia mtoto wangu mwende mlete.
Nilikuja kwako roho safi.
Mimi sitaki kusikia.
Nilikuja roho safi, sikuwa nataka kierere, unaona?
Bro sasa.
Mimi nitawashtaki, mimi hapana.
So unajua, wacha nikwambie.
Hamwezi kaa na mtoto wangu.
Bro, fanya hivi.
Wacha nikwambie, unasikia?
Mimi nitawashtaki mkiwa wawili, mlikuja kwa nyumba yangu mkaniibia mtoto.
Unasikia? Sisi tulienda na huyu ndio achukue vitu zake, unaona? Alafu mimi nione mtoi.
Mimi hapana.
So unasikia niliingia nikabeba mtoi. Unaona? Yeye kukuja akaanza kelele, kelele zote.
Mbona ukakujia mtoto? Mbona ukujie mtoto?
Si nilikuwa nimekuja mtoi.
Alafu tena huyu ni mama yake ndio aende akamlee.
Kwanza ile situation nilipata mtoi akiwa, ndio maana nilienda naye.
Mimi sitaki kusikia. Mimi siwasikizi.
Mtoi mwenyewe hata hajavalishwa nguo.
Kitu yenye nataka mimi, kitu yenye nataka nirudishiwe mtoto wangu.
Na unaniambia tunakaa na mtoi, mtoi gani huyo unaongea?
Hiyo simu ulitoa wapi?
Hii simu ni yangu.
Ndio huyo alikuwa nayo. Ilikuwa imepasuka hivyo ama?
Aligonganisha king'ang'ania mtoto.
Wewe ndio ulikuwa na mtoto ama ni huyu?
Huyu ndo alikuwa na mtoto. Na huyu ndo alikuja akianza kumshikashika, akimvuruta vuruta na mtingisha tingisha,
Sasa unajua lazima angelidefend.
Mm.
apeane mtoto.
Mm.
Sasa mimi nilikuwa nataka kwenda hapo kuchukua mtoi at least, ndo hata wakifanya issue zao wasiumize mtoi.
Mm.
Akaigonganisha ikaanguka chini, ikapasuka vibaya.
Mm.
Mimi nataka mtoto wangu. Mimi nataka nipewe mtoto.
Wewe unashinda ukijifanya hapo unataka mtoto na hujui kulea mtoto.
Hamwezi kuja mnabeba mtoto wangu hivyo. Mimi nataka nipewe mtoto wangu. Mimi nipewe mtoto.
Mm. Cheki, unajua kwanza wewe uko na makosa.
Before utishe mtoi,
Wewe ungeingia kwa hiyo nyumba, uchukue nguo zako, uachane na mambo ya mtoi. Wewe usikae na mambo ya mtoi. Wewe sio mzazi.
unajua kuna kitu wewe hajapata. Sisi tulikuwa tumebeba mtoi. Bana, hata wewe ukienda mahali mtoi wako, sikia lady, sikia,
Mbona mnakujia mtoto wangu na mlienda? Mbona mnakujia mtoto wangu? Mlienda mtoa mtoto
Unaniambia mtoi mwenye
hebu
wenu.
nimezoea kukaa na yeye, nimezoea kucheza na yeye vizuri.
sikia.
Mimi
Nikienda
Sio lazima
nayo
kwa nyumba nimwangalie
ubebe mtoi bana.
hamtanifanyia hivyo.
nikaa simuoni ama.
Mimi hamtanifanyia hivyo, nipeeni mtoto wangu. Hebu mnipee, mniletee mtoto wangu penye mlipeleka.
Kwanza huo mbochi wako inafaa umfukuze.
Mimi siwezi mfukuza.
Kwanza ni sura mbaya sana huyo.
Unaweza nisaidia hiyo simu?
Ananilelea mtoto mimi nikiwa kazi. Siwezi mfukuza.
Mtu ako na sura mbaya unaniambia nipe mtoto wangu, simpei.
Simu yangu. Kwa nini unataka simu yangu?
Hizo sura mzuri zenye ulikuwa umeajiri ndo hizi zenye ulichukua.
Siwezi. Si ndio huyo alikuwa analelea mtoi vizuri?
Ako na sura mzuri sawa, but ikafanya hadi marriage yetu ikaisha, ukamchukua.
Na ndio sasa tunaenda na yeye akae na mtoi. Ndio tunaenda na yeye. Wewe ndio ulikaa off marriage.
Mimi sitaki, we enda tu na sura yake, mimi sitaki, lakini mtoto wangu munirudishie.
Mimi marriage haiko imeisha. Wewe ndio ulikaa off, ulinifukuza. Mimi sikubali kuenda, wewe ndio ulinifukuza, sawa?
Bro, nataka nikuulize mara ya mwisho, utaleta mtoi ama utaleta?
Mimi nayo hapana. Mimi
Ai, mtoi naye ni ngumu.
Mm.
Juu mimi nataka ni stay na mtoi.
Unaweza nisaidia simu yako?
Hapana.
Ha?
niletee mtoto wangu.
Hapana.
Kwa nini?
Kwa nini wewe unataka simu yangu?
Kuna kitu nataka kuangalia.
Mia simu yangu hapana. Unajua hii simu mimi nimeipata na njia ngumu juu pia huyu alikuwa amekwamilia.
Si mimi
Hata
Sasa
sichukui.
unaweza mrudishia.
unataka nikupe, maybe unaweza mrudishia pia.
Unajua wewe una side na yeye.
Mimi simu yangu hapana.
Vile nakuona una side na yeye.
Si eti mimi hakuna mtu mimi.
Kitu kama hiyo, sisi hata si eti simu yako tunataka sana.
Unaweza rudisha huyu hiyo simu ndio sasa turudishe
Kitu yenye mimi
Unajua bro.
mtoi, si ndio?
nataka mtoto wangu.
Unajua mimi
Mimi hata sina
Unajua bro.
nakuona.
haja na vitu zako. Mimi kitu yenye nataka mnirudishie mtoto hivyo.
Mtoto wa 6 months bro mnapeleka wapi?
Na mtoto bado ni mdogo, alikuwa ananyonya.
Kuna wenye wanaachwangwa hata with a week, lakini wana survive.
Eh?
Mtoi anaweza achwa hata na week, bora ukuwe tu caring father.
Hakuna. Mimi niletewe mtoto wangu. Mimi
Atakuwa
Na si ati
niletewe
ata survive.
anaachwa na mtu mbaya.
mtoto wangu.
Yeah.
Akiachwa na huyu ndo
Mm.
Mimi sitaki
mtoto
Huyu si mtu wa
kusikia.
atateseka.
Mimi sitaki kusikia niletewe mtoto.
kukaa, wewe hebu angalia, huyu ni mtu wa kukaa na mtoi.
Mimi niletewe mtoto wangu.
Nipatie saidia simu.
Mimi niletewe mtoto wangu.
Saidia simu.
Mimi niletewe mtoto wangu.
Bro, hata unaona vitu unafanya. Mbona sasa ungechukua mtoto wako?
Na hapana, no.
Eh?
Akuwe good mother ndio nitampea mtoi.
Sasa mnang'ang'ania mtoto na mtoto ni mdogo bro.
Lakini kama haja change, siwezi
Mtoto ako 6 months. Eh?
mpea mtoi.
Mtoto ako 6 months bro.
6 months ni mkubwa hadi.
Na si uheshimu mama mtoto bro.
Mkubwa sana ama?
Unafaa uheshimu. Bro, unafaa uheshimu.
Sasa tangu tuchukue mtoi ako healthy sana.
Mimi nataka mtoto wangu.
Kuliko vile tulimwacha hapo.
Hmm? Hebu nyamaza kwanza. Bro, sasa hizi ni gani unaleta hapa?
I don't care about it.
Mbona sasa ulichukua? Eh?
Ha.
Na huyu ndio mama mtoto bro. Na unamdharau hivyo.
No, mimi ni baba mtoto, mimi ni baba mtoto.
Ndio, lakini mnafaa kuelewana bro.
Yeah, mimi yeye mwenyewe hataki tuelewane, yeye mwenyewe hataki tuelewane.
But kwenda kwa nyumba kuforce. Eh? Eh?
Mbona yeye ndiye anataka baki na mtoi?
Mimi nataka
Sasa mtoto si ni mdogo bro, ungeacha akae na mama yake.
Ni mdogo wapi?
Eh?
Ni mdogo wapi?
Na unacheka?
6 months ni mdogo.
Hebu niweke button yako hapa.
Mimi nataka mtoto wangu.
Tulia tu kwanza.
Mimi nataka
Bro, unajua mimi kama uko na makosa siwezi kataa kukuambia.
Wewe si obviously kila siku naonanga mimi ndio mwenye kosa.
Eh? Ah ah, unajua hiyo ni kitu ambayo umefanya.
mimi niletewe mtoto wangu.
Kwenda kwa nyumba alafu mnaenda kupiga huyu mchukue mtoi na mko na huyu.
Hatujampiga?
Hiyo sio vizuri bro.
Nani alimpiga? Nani alimpiga?
Mimi
Hiyo sio vizuri.
Nani alimpiga?
nataka mtoto wangu.
Wewe huja understand story yetu vizuri.
Eh, wewe ana side na
Unasema
Si ameumia kidole.
ule,
Si ndio hii
tulimpiga.
huyu ndio ana
Wangu.
kidole ameumia hapa.
Ingia hapo
Hiyo kidole si ndio hii?
side na huyu. Sasa iliumia kwa mlango.
Amesema kidole yenyewe alisema aligongwa akijaribu kufunga mlango.
Mbona mngeenda huko angegongwa?
Ah, kama angekuja na vierere zake hata tungeongea tu vizuri na tuende.
Na sisi kama angekuja kutuvuruga tulikuwa tumekaa chini, alikuja akaanza kelele. Akaanza kelele, akaanza kushikashika huyu akimtingisha tingisha, ati kwa nini tumekuja?
Ai. Ai.
Mimi nasema nataka mtoto wangu, mimi
Si
Tulikuja roho
sitaki
tulikuja na amani, hata alikuwa amepata
safi, unaona wewe.
Wewe ungefanyia hivyo ungesikia vizuri.
tumekaa chini. Ningefanyiwa aje?
Unako understand,
Si mtu
Mimi
hakuwa anani understand ama?
anakuja kuchukua mtoto wako.
unajua ina depend hata na ye mwenyewe anatoka asubuhi kwa nyumba anarudi usiku, ati ametoka job amechoka, anakuja aoge akule alale.
Mtu amekaa maji, sijakuja kugrab mtoi nikienda nayo. Unaona? Kwa huyu hata kesho najua nikitaka kwenda huko by saa 2 nitaenda na nitoke saa
Mtoto yeye hataki kujua
Hizi mnipee mtoto wangu.
10 juu anarudingi saa
Mimi
msafirea aje.
10.
Nataka kusanitize hii simu yako.
nasema nipewe mtoto.
Hebu niwekee tena vizuri hapa.
Mimi nasema nipewe mtoto wangu.
Bro, mbona unafanya hivi?
Mniletee mtoto wangu penye mlipeleka.
Simuelewane tu.
Wewe huwezi kuwa mama mtoto wangu, wewe mniletee mtoto wangu.
Mimi siwezi elewana na yeye saa hii.
Hebu nyamaza tu, tuta nini venye tunafanya. Poa.
Niletee mtoto.